أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, nuru yetu, baraka yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, ikiwa ni fursa nyingine tumeweza kuipata kuzungumza na wazee wetu, kuzungumza na mashehe zetu na mabarobaro zetu, Hii ni ada ambayo hutokea katika Ramadhani takriban zote. Darasa ya wakati wa dhuhuri ni darasa ambayo yaongozwa na kiongozi wetu mkubwa wetu na mudiri wa Markaz Swalihina, na wengi hapa wamefika mapema hapa kwa ajili yake yeye kumsikiza. Na yeye ni mwanadamu, mtokea siku katika masiku akawa ameshikwa na kazi nyingi, mubidi awakilishe mmoja kati yetu, na mara nyingi hii bahati uniangukia mimi. Mwaka jana nilikuja nikasema hivi hivi, na mwaka juzi pia, na hutokea mara moja tu, mbali na wale wageni wetu ambao kwamba huja hapa wakitembelea, ambao tunajua ni ada, lakini kutokewa siku moja na mudiri akaniwakilisha kwamba na mimi niweze kuja kukaa. Sasa mimi sitafasiri Qur'an kama anavyoendelea yeye, hayo mambo makubwa yanataka watu makubwa kufasiri Qur'an. Mimi nikija ni kuhakikisha tu angalau wale watu waliokuja kwa sababu yake hawakuja kisha wakarudi patupu. Basi kile ambacho Mwenyezi Mungu hujalia na kitakachokuja kwenye akili ndio tutakachozungumzia. Kuna swali mimi na wewe huwa tukijiuliza tukiingiliwa na Ramadhani, mbona Ramadhani ikiingia wengi wetu huwa tunao nishati ya hali ya juu, na bali zile siku mbili tatu kabla ya kuingia, kila mmoja alikuwa asema ukiingia mimi Ramadhani hii, mwaka jana sikuweza kumaliza mswahafu, lakini hii mpaka kumaliza mswahafu. Mwaka jana sikuwa na adhkari nyingi, lakini nitajitengea wakati. Na ikiingia mtu huanza kweli kwa juhudi kubwa, lakini peleleza kila kumi la kwanza linapokwenda utaona tarawehe za akilika, Qur'ani ulikuwa ukisoma usome tena, na yale ambayo kwamba mwenyewe ulikuwa umejipangia. Tatizo kubwa latokea wapi? Tatizo kubwa ni kwamba wengi wetu hapa tunataka kwenda kuingia mechi tena fainali, halafu hakuna mazoezi. Yaani wewe wataka ukae mwanafunzi ufungue kitabu usome, fanye biashara, akae biashara kwake afanye, kila mmoja afanye lake. Kisha jamaa wataka ikiingia Ramadhani ambayo sasa ndio fainali, jana yake asema mechi ya kesho inshallah nataka nifunge bao tatu, utapata hata bao moja? Huwezi kufikiwa. Mfano mzuri ni ule ambao kwamba waupiga wanavyuoni. Wewe wataka mtoto wako awe mzuri, nataka kijana changu nitakayechokizaa awe atanisikiza, awe atamtii Mola wake, awe atamwelekea Mwenyezi Mungu. Lakini kila mmoja hapa yuamsubiri huyo mtoto wake, tena hata hamsubiri akiwa matumboni, sio yuamsubiri mwanawe akiwa ashatoka katika dunia. Sasa ndio yuanza kwenda mbio, atakula nini? Anza kuwaza atamsomesha vipi baadaye. Ndio waja waona umejaribu kwenye malezi na umemfanyia vizuri, lakini pia hakuwa vile ulivyotaka.
Ni kwa sababu wewe ulimsubiri mtoto kwenye fainali. Kwa hiyo wangoja mtoto azaliwe, si fainali. Basi ya Ramadhani namna hiyo hiyo, usingojee mpaka imeingia ndio useme. Kwa hiyo ina maana twayazungumza mazungumzo haya, mazungumzo si ya leo, ni ya Ramadhani nayo kuja, kwa sababu tukisema maandalizi twamaanisha yalikuwa hapo yafanyike kutoka Shabani, hiyo wapasha maguu. Swali, Shabani ulisoma Qur'an? Basi jichunguze na Ramadhani ukasoma. Shabani hata hii faradhi, mbali na ile faradhi uliokuwa kuswali, una ada zile kablia na baadia wafanya, angalau tujue una mazoezi ya sunna, ndio angalau utakabiliana na tarawih. Wewe ukiswali faradhi ndio umetoka umeenda zako, lakini umetia nia ya kwamba Ramadhani ikiingia nitasoma raka 20, zikushinda mbili utaweza 20. Ndio vijana wengi sana wazazi wamefeli na hao vijana kwa sababu hawakufanya nao mazoezi kuanzia nyuma ya kuandaa kwa huo mustakabali wao. Wamewasubiri wakazaliwa, baada ya kuzaliwa ndio sasa wameanza kutengeneza mustakabali wao. Lakini mwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikwambia wataka kumzaa mtoto wako awe mzuri, mazoezi yake waanza wapi? Kwa mama. Yaani kama mimi sikufuata hii nidhamu, maana yake hii nidhamu itawafanyia ambao hamjaoa. Waliooa washachelewa kama hawakuipata hii nidhamu. Wende uchague mama yule anayetaka Bwana Mtume Muhammad, farfar bidhati dini aliyotina. Je, kwa kumchagua mama mzuri ndio ishaweza kumwandaa mtoto akawa mzuri? Tunakwambia bado. Yule mama uliyemwandaa, chakula unachokula wewe na yeye, naenda katafute chakula cha halali, kwa sababu kina mchango kwa nani? Kwa mwanao. Usichukue chakula cha haramu, kina madhara kwa mwanao. Na kile kisa huzungumzwa, watoto wacheza nje ya msikiti wa Bwana Mtume, alafu darasa yaendelea kama hivi, pigwa mpira umeingia pale ndani. Mtu ambaye kwamba una uhaiba kama Mtume, kwa adabu, mtoto yote mwenye adabu sio kufikiria mara mbili mbili, na ingiaje niko na kuchukua. Sasa wale watoto wote waliokaa pale wakawaogopa, kila mmoja kwa mwenzake, nenda wewe, nenda, mbona nisema mimi, nenda wewe. Sasa mageuziana, Mtume akamwambia masahaba, yuko mmoja pale atakuja kufuata. Yaani si wote mwaona ogopa, basi yuko ambaye shujaa wao pale. Na hili nendeni mkalifanyia utafiti, si maneno yangu, maneno ya wanavyuoni. Mkiona katika ugomvi wowote nyinyi watoto kumkosea adabu mtu mzima anayetawalia, unajua aweza kuna mtu mzima fulani amewaudhi, si kwamba mtu mzima hawezi kuwaudhi, sio? Lakini wakati watoto sisi mabarabara tumekaa, sasa mbona yule mzee naye afanya vile, hafanyi sawa, halafu tuambiana tukamwambie, halafu kuona katika ile grupu kuna, lakini ni mtu mzima, tutaanzaje kumwambia? Basi baeleza, ukiona yule alia, mimi nitamwambia, twendeni, mimi nitazungumza.
Mara nyingi wale mwanaharamu ndio huyu tunayemzungumza hapa, kwa sababu wale wote kila mmoja nenda wewe, nenda wewe, na Mtume akamwambia yuko mmoja atakuja kumfuata, basi yule atakayemfuata yule ni mwanaharamu. Na kweli kuna mmoja pale alikuja, mbona mpira uendelee? Mpira uko ndani huko. Sasa mbona mchukui? Wewe waweza kwenda kuchukua? Mimi naweza. Hapo utaki. Akaingia akauchukua akaenda. Sasa hawa waliokaa walikuwa washaelezwa habari zake, sio? Lakini wakashtuka. Kushtuka ni kwamba sote hapa tumehudhuria harusi ya wazazi wao, na nyinyi mlihudhuria harusi yangu nikimuoa mamake mtoto wangu, si ndio? Na mkaona mpaka akabeba mimba akamzaa mtoto wangu. Sasa wakati ukisemekana tena mwanaharamu, vipi? Sawa walioana, ndio ikatoka tafsiri tofauti. Mwanaharamu iko ndani ya ndoa, ndoa sahihi kabisa, watu wameoana. Alikuwaje mwanaharamu? Babake kaenda huko katafuta chakula cha haramu, akala, akatengeneza manii, akamwingilia mama. Yule mama sasa ndio ukatoka wewe sasa. Kwa hiyo uko ndani ya nini? Swali, yule mtoto unayemwandaa ukipita njia kama hii, wamtengeneza aje awe mwovu ama wamtengeneza aje awe mzuri? Bila shaka wamtengeneza aje awe mbaya. Na ndio hiyo picha twaiona, watoto wote wamekuwa na adabu, hawezi kuingia kule ndani, ila huyu amesema mimi nitamkabili mimi. Ndio yale watawaambia baadhi ya wanafunzi wetu katika fikri ya dawa, katika fikri, si kila anayekosea wewe waweza kumkabili kwenda kumwambia wewe kosea, sio? Waweza kweli ukamwona yule pale babangu mzazi unafanya madhambi fulani. Sasa swali ni wewe wakwenda kumkabili umwambie tena, kwa watoto wa siku hizi ambao wanaheshima upata maje, wewe mzee, mbona aniaibisha wewe? Sasa afanya nini hapo? Wazee wenzako wako msikitini huko waswali, hapa kichochoroni wafanya nini? Nenda msikitini bana. Sasa alafu umejiona hivi amefikisha dawa mpaka umsifu kwa mabarabara. Na mwana mzee afanya fanya mambo ya upuzi leo kampiga dawa, mwambia nenda msikitini kwa wazee zako. La, wewe wakati wa jioni umefanya sawa, kumbe umefanya makosa makubwa. Wadhani Mwenyezi Mungu yuko radhi na lile ambalo umelifanya. Yule babako rafiki na chairman wetu, sio? Wao ni marika, nenda mshtakie chama na mfano wao, mzee wangu ana hivi na hivi na hivi, mimi ni kijana wake, naweza kwenda maneno nisiyachunge vizuri, nikamkosea adabu. Basi ninakuja, wewe ni mzee mwenzake, mwite, wala wakati wa kumwambia usimtaje pia, manake muhimu ni ile dawa ifanye nini, na ifike, usimtaje. Kwa hiyo tule vyakula vya nini kwa matokeo bora ya nini ya mtoto tunayekuja kumzaa. Ramadhani haijaingia, fanya maandalizi kwa matokeo bora ya sasa. Ni vitu vingi vinafanana kabisa. Kama unavyomwandaa mwanao ndivyo unavyoiandaa Ramadhani.
Lakini Mtume hakukoma hapo. Haya chakula wala cha halali, wakati waenda kwenye kile kitendo wasoma dua, ama kama kuku toa mbio kifika haya kwisha. Mambo ya binadamu yametofautishwa na hayawani wa aina nyingine, sio? Sisi pia ni hayawani, lakini hayawani sisi tumetofautishwa na hayawani wengine. Mambo yetu yako kwa mpango. Keti kwanza pale, mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, tuepushe na sheitani na ukiepushe na sheitani kile ambacho utaturuzuku katika hichi kitendo tunachokifanya. Kile kitendo ni ibada, japokuwa kitakushangaza, lakini nini tena ibada, sadaka kubwa sana, na ni Mtume ndo alituambia inna likulli tahlilatin sadaqa, kulli tasbihatin sadaqa. Akazihesabu, shasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, mpaka kule kumwendea mkeo pia sadaka. Kawashangaza maswahaba, ya Rasulullah, ile ni starehe. Ayati ahaduna shahwatahu, mtu aende akajifurahishe akajistareheshe kisha aandikiwe thawabu. Tunakauliza, maonaje? Na angekwenda maji yale yale akaweka mahali ambapo hapamridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, tungelimwandikia madhambi? Naam. Basi kama tutamwandikia madhambi akifanya pasipo, tutamwandikia thawabu akifanya ambapo ndipo. Ikawa Mtume pia amewasaidia baadhi ya wanaume, maanake kuna baadhi ya wanaume wana haya kushinda za wanawake. Mwanamume ameoa, lakini wiki nzima hajui aanze kumwambia vipi yule mwenzake. Sasa mke amekaa wasubiri anza wewe, na mume naye ankaa anza wewe, siku ya kwanza ipite. Wako wanaume namna hiyo, sio? Basi twawapatia mafundisho ya Mtume, si lazima. Wajua saa ingine kule kumwelekea kinachokutia haya, labda nitakumwambia mambo fulani, sasa mimi siwezi, mimi naona haya, basi mwambie tu wife, si tutoe sadaka. Si Mtume amesema ni sadaka, sio? Basi kama washindwa kutumia zile lugha nyingine, mwambie tu wife, naomba leo usiku inshallah tutoe sadaka tupeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia nzuri kabisa ya kusonga mbele kama wewe ni wale watu ambao wana haya. Nimesikia kisa mimi kutoka kwa Sheikh Juma Amir akisema yuko bwana ameenda kumshtakia yeye mwaka mzima na mkewe, lakini hakuna kheri yoyote. Hospitali mume ameenda amepimwa, yuko sawa, mke naye amepimwa, yuko sasa. Kinachozuia ni nini? Mbona hapatikani mtoto? Kumbe ni hawa tunawazungumza. Yaani sasa wewe omba mtoto na hata yale yanayosababisha hauyasababishi, kisha waenda kusema Sheikh, na mwaka mimi hakuna mtoto. Wafuata njia hizo za kupata mtoto. Hawa ndio katika wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfurahisha Mwenyezi Mungu. Kuna watu duniani toka waliposoma kwamba riziki zatoka kwa Mungu, sio?
Wewe usipate wasiwasi, riziki bana kwa Mungu, kila kitu kwa Mungu. Sasa ile tafsiri kama wakati mwingine maustadhi hakukuipanua vizuri, tumeelezea sema kuna watu hukaa asubuhi kisha akaswali alfajiri, kisha akarusha mkono, haya shamaliza kuswali, sasa wakati wa chai na kusubiri hapo, alafu yuko pale pale nyumbani yamsubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa ushinda mpaka afika dhuhuri, hajaona mahamri kuteremka mbinguni. Sasa ikifika lunch tena wasubiri dhuhuri waza kulalamika, halafu chai imenikosesha na mimi nimeambiwa wewe ndio unaitoa riziki, basi angalau hii lunch usiniache. Shana ambaye atakufa na njaa huyu, sio? Atakufa na njaa. Wajua wako watu ambao wamefikia imani hiyo, kweli si kweli? Wako watu tena bila shaka wamefikia imani, hana haja ya kufanya kazi, lakini sharti tuelezane, tujuane daraja, ili na wewe ujue hiyo daraja yako, walewa kwenda kufanya kazi au hata kabakia nyumbani mtapata. Walishindana mtu na mwalimu wake, Imamu na Shafii na Imam Malik. Imam Malik madhehebu yake yeye, mimi nakaa nyumbani, Mwenyezi Mungu ataleta. Sasa sharti uwe kama Imam Malik. Imam Shafii yeye mimi mpaka nikatafuti, na ikawa kila mmoja yule jaribu kumkinaisha mwenzake yale madhehebu kwamba bora ni hii. Imam Shafii na mwalimu, bora tu tukazunguke tafute riziki za halali. Mwalimu ambia mimi niko Mola wangu uko na mimi, ataletea. Waliposhindana, yule mwenye kutoka akatoka. Kwa bahati nzuri akitoka, mama ana mzigo. Mama, nikusaidie mzigo wako. Akauchukua mzigo akampelekea mpaka pale alipofika. Alipopeleka mzigo, mama akachukua mikate ile ya mofa akamwambia, mwanangu, shukrani, asante kwa kunisaidia. Imam Shafi akala alipokula akashiba. Sasa akabakia mwenyewe, akarudi nayo kule darasani. Sasa akamwona mwalimu wake pale akaa, akamwambia, mwalimu wangu, napewa mofa huko, zibakie nizikula. Bila akili yake kufikiria, akaanza kumkosoa mwalimu wake akimwambia, nilikwambia nini mimi? Si nimekwambia ukitoka kwenda kutafuta Mwenyezi Mungu ndio kuruzuku. Angalia mimi natoka, hata sijafika kwenye kibarua, namsaidia mtu tu, amenipa sana, amenipa mikate. Wewe uko hapa hapa umekaa. Kamwambia na mimi mikate inifikia. Si mabovu. Naam. Kwa hiyo mwanafunzi akamwambia mwalimu wake, mimi ni mpaka nilipotoka ndio nimepata. Haya, wewe umekaa hapo umepata nini? Akamwambia wewe uliotoka si umeniletea, nilienda kutafuta. Wewe umetembea ukapata riziki yako, lakini hukusikia raha, ukaona kama umpelekee na mwalimu wako umeniletea, sote wewe tumpata riziki, mimi nakaa hapa hapa, wewe umeenda kutembea, na kesho utakula kwa namna hii. Kama Mungu akuleta wewe, utatokea sababu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitaka kuruzuku na uko katika hizo daraja za hao ambao hawatakani ufanye kazi, utakula, utakula. Baada ya mtoto umemsomea dua kwamba Mwenyezi Mungu amepushe na shetani, Mtume atuongoza kwamba ukimzaa umfanyie hakika, sunna kubwa ambayo kwamba wengi wetu saa ingine ni kwa sababu ya uwezo, lakini saa ingine ni mzazi tu yuaona ana mambo muhimu zaidi ya kufanya kuliko kumtengeneza yule mtoto wake. Labda hatujui kwamba ndio njia ya kumtengeneza mtoto. Maanake ukishamfanyia hakika, mifupa ile imekwenda imezikwa kama alivyosema Mtume, akaeleza Mwenyezi Mungu atamwepusha mtoto na mabaya yake. Naona faida yake, atahifadhiwa, atakingwa na mabaya tofauti tofauti ambayo wanafuata watoto. Na watoto huzaliwa ukaona akili zao, kaona wengine amechezewa kutoka kwenye tumbo la mamake, hakusomwi dua, hakufanyiwa hakika, vitu kama hivyo. Kama kuna balaa zote ni nyepesi kufanya kuvuka kuingia kwake yeye. Labda mtu aweza kuuliza, sasa mimi nishakuwa mtu mzima sasa na babangu hakunifanyia hakika, jifanyie mwenyewe sasa. Hili jambo halimaliziki. Hata chamani wetu hapa bado mpaka leo kama hakufanyiwa hakika na babake, aweza kufanya akachinja mbuzi mbili. Kwa hiyo namwambia kwa kupigiliza, nenda akaichunguze kama hakufanya, najua mbuzi mbili zitakuja swahili. Huu mukaddima ambao nimeutanguliza hapa ni kujibu tu lile swali la kwamba kuna watu Ramadhani hukosa nishati, na kimoja kinachowafanyisha wakose nishati ni kukosa maandalizi. Sawa, mimi sasa hivi unichukue ukanipeleke mpirani uniambie nicheze, ndani ya dakika 5 kwisha. Nilicho tofauti yangu mimi na wale wanaoendelea ni wale viwiliwili vyao vina mazoezi, sio kama wewe huna, utashindwa katikati na utaanza vizuri, ukipigiwa ule mpira wa kwanza yale utakwenda mguu nyingi, ndio ile Ramadhani 10 la kwanza, sio kana wewe nini, baadaye nishati zote zimeondoka. Sasa nije nizungumze nilichopanga kuzungumza kwa uchache, alafu tuende zetu. Kuna hadithi ya Bwana Mtume niliwahi kuja kuizungumza katika Ijumaa za miaka iliyopita mingi sana, lakini nilipoizungumza, tulipotoka, kuna baadhi ya ndugu zangu tulikutana nao pale. Sasa tutaizungumzia yale maudhui ya hii hadithi. Mmoja akaniambia, wallahi, siku ya Kiyama mtu asipofinikwa na kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu mtu yeye mwenyewe ndio mjinga, kwa sababu kuna mambo pale ndani mepesi bana, yoyote aweza kuyafanya. Ile siku nilikaa nikajiuliza swali, siku ya Kiyama jua limeteremka kiasi hiki, ardhi imeshika moto sawasawa, watu wamefufuliwa, hufatan ghurlan uratan, wako uchi, hawajatahiriwa na watembea maguu makavu. Hii siku kuwe na mtu ambaye kuna jambo dogo kwa akili yake amelifanya likamsababishia akategwa na kivuli, yaani yeye hayuko kwenye hili jua kali na wenzake, yeye ametegwa kando. Ikawa anihesabia akiniambia kuna mengine ni magumu, lakini mi kutoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto sifanye Usijue ili haiwezi kunisaidia mimi, si jepesi. Kwa hiyo nataka kuyataja yale ambayo yalionekana ni mepesi, kisha mimi nikuonyeshe ule uzito wake ulioko nayo. Nyinyi hamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba na Mwenyezi Mungu ndiye atujua sana sisi. Kwa hiyo kama amekwambia utafinikwa na kivuli na akakutajia mambo saba, utakapokuwa na moja katika yale saba utafinikwa na kivuli. Usiangalie kwa macho yako hapa ambapo kwamba umeangalia. Tuanze na ile ambalo kwamba tumelitaja. Mtu ametoa kwa mkono na mkono wa kushoto haufanye, haukujua kilichotoa mkono wa kulia. Yaani mwanafunzi aliwahi siku moja akampa mwenzake 50, na mpaka hivi leo tunapozungumza na mpaka kiama kitasimama, hiyo 50 wanaojua ni baina yake yeye na huyo alompa na Mola wao. Niwaulize, ni jepesi? Wallahi si jepesi, kwa sababu mwanadamu akifanya jambo lolote zuri mwenyewe tu ndio akalita na watu kwamba. Aweza kulificha leo, aweza kulificha miezi 6, aweza kulificha mwaka, iko siku kwa kisababu chochote atalitoa. Sote hapa kila mmoja anazo sadaka amefanya, si ndio? Lakini lau wazipata sadaka zako ulizofanya moja moja, ziangalie, kuna siku ushakuja kuzitoa. Yuko bwana mmoja ulikuwa yuwaoa, kafanya maandalizi yake ya kuoa yakawa tayari, lakini katika ile bajeti yake ya kuoa kitu kimoja akafeli, viatu. Kila kitu ameandaa, kilemba, kanzu ya kuolea, joho la kuolea, mahalua yashatengenezwa, viatu hana. Sasa wajua ni kila mmoja binadamu ana haya, navaa kofia kali, kanzu kali, alafu chini nimevaa yeboyebo, haienda tena siku ya harusi yangu, sio? Maadamu hakupata bajeti ya kununua viatu, si akaona atafute mtu amsaidie. Sio ukimsaidia na viatu si sadaka ile, si watarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi rafiki yake alikuja akamuona bwana harusi ana huzuni, ndugu yangu na nini, akamwelezea mimi viatu bana, si mimi na watu wapaliana, mimi na viatu vipya sijavifungua, si kwenda ukaolea alafu urejeshe kama sawa, kiasi cha kuendea tu nionekane kila kitu changu kipya, nioe kisha nitakurejeshea viatu vyako. Ah, basi usipate tabu, changamka bwana harusi, harusi ishamalizika hiyo. Jamaa wakaja kuoa. Sasa bwana harusi wapelekwa kule na zefe akatoe mkono, la haula wala quwwata illa billah. Ile timu ya zefe yote mpaka imejua, manake yule bwana amemkaa bwana harusi hapa kando. Sasa wakitembea kumwambia bwana harusi, kuna matope mbele, pita upande huko kando. Sinakwambia viatu vipya sijavifungua, usiingie ndani ya matope, pita kwa kando. Sasa bwana harusi asikia kero, sababu alinipa, mbona tena yaniaibisha mpaka awaambie watu? Ni kwa sababu mwanadamu akishafanya, yani pale alikuwa anatembea anataka kuficha, lakini akiangalia huyu si vitu vyote aliposhaini navyo vake bana, viatu vangu nini, mwajua kama viatu vangu. Sasa iwatafuta, nikiwaambia watu hivi hivi kawaida, kwa viatu vangu mtaanza kunitukana nini? Wacha nitafute njia ya kuwajulisha na pia msione kwamba ninamuelimisha. Ndio hiyo sasa. Wakifika tena mbele kidogo, mwambie bwana harusi, hii sehemu tunayokwenda ina mawe mawe mengi, naomba ukanyage ndani kwa taratibu, sitaki uregeshe kikiwa na matundu chini.
Yuko bwana pale kando akamrukia huyu jamaa kwa ukali, akamwambia wewe tabia gani hizo unazofanya? Wampa mtu viatu, sasa waja kumtangaza kwa kila mtu. Sasa thawabu gani unazotarajia kupata? Alipoona yule bwana yuamkera bwana harusi sana, akajua ile aibu itakwenda mpaka kwa mke, na yeye pia viatu, ana viatu vipya na vamtosha bwana, akaenda mbio nyumbani. Kabla afike kule akaja na viatu, akamwambia bwana harusi kwa masikioni, naomba uvue hivyo umrejeshee, vaa vangu, mimi swala kwa taabu kama yeye. Bwana harusi akaona alhamdulillah, akamwambia yule bwana shukran, akavaa mahuri. Msafara waendelea vizuri, kuko kimya sasa, mpaka bwana harusi mwenyewe ya furaha, kumbe huyo ndo balaa kabisa. Sasa huyu akawa kinyume cha yule, leo akamwambia bwana harusi, bwana harusi, naona mbele kuna matope, lakini mimi siwezi kuzuia kama yule, ukitaka ingia, viatu vangu havina shida. Mimi sio kama yule, wewe ukitaka ukiona mbele kuna mawe ukataka kukanyaga, hata ukiendesha vina matundu, mimi sina shida. Ndio huyo rajulun tasaddaqa bisadaqa, sio yeye anatoa sadaka, ataka mkono wa kulia wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wa kulia. Huwa hao ndio binadamu. Na ukitaka kuziharibu sadaka za mtu kwa rahisi, mwangalie mtu ambaye yakupatia, sawa, halafu mfanyie kitu kibaya, mseme vibaya, mfanyie kitu kibaya, utazimaliza sadaka zake zote. Hapo ndio mahali watu wengi washindwa kuzuia. Sasa fulani baba unasema wewe ni hivi na hivi na hivi, nani huyu? Fulani mshenzi sana hiyo, yaani hata fadhila hana hiyo. Yule akuja hapa ana nguo moja hivi, akija hiki Saudi ana nguo, yaani makanzu mnaomwona nao ni mimi. Mimi ndio nimempa makanzu yule. Ankuja hapa hajui wala nini. Mimi ndio ninampangia barnamiji ya kumlisha chakula chake. Leo alisema mimi vibaya, ataipata pata. Sharibika iharibika. Hata kama mkuudhi, tafuta njia nyingine ya kusemeana. Mema yako ambayo umemfanyia ilikuwa wamfanyia yeye ama wayafanya kwa Mungu. Kama wayafanya kwa Mungu, hata huyo mtu akukosee namna gani, utadili naye kwenye hayo makosa, lakini hutaingilia vitu ambavyo maudhui yake hayalingani, maudhui yake hayalingani. Hata tulipokuja kuzungumziana kuhusu sehemu ya mtu kumsengenya mtu ambaye ana maovu kwamba yafaa, sio mtu anayedhihirisha maovu wazi wazi. Ukikaa ukimsengenya haupati madhambi. Hii ndio dini yetu. Sikusengenya ni madhambi, tena madhambi mabaya, kila mmoja yuwajua. Usimsengenye mwenzako, kumsengenya ni kama umekula. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad alipita mtu mmoja akawa yuwamsema yule mtu, sawa. Wakati alipomsema Mtume alimwambia jichapishe. Yule bwana akijichapisha akawa yatapika masikio, pua, macho kabisa, si masala ya ngano. Kweli yule bwana alikuwa amemla yule mtu, amemsema, na hadithi ya Mtume imesema kama umemla. Kwa hiyo Mtume atakuja kutuidhirishia kwamba sio kumla maana peke yake, sio kuwa umemla yule mtu hisa wa maana, kwa sababu wakati wa Mtume kama bwana yule alitapika pua za yule bwana, maana yake na kihakika hakika alikuwa amemla. Kisha Mwenyezi Mungu dhambi kama hili ajalipungue, aseme kuna wakati ukilifanya hautapata madhambi. Nao ni mtu ambaye wafanya maasi kuyaonyesha wazi wazi. Kwa mfano, Leo kuna watu atasikia vibaya akisikia tuongea. Kuna wanawake atapiga video kwenye mtandao uchi wa mnyama, amvaa viguo tu vya kustiri zile sehemu ambazo ndio kubwa zaidi, sehemu zingine zote ziko uchi. Lakini ukisema wataka kumsema msichana kama huyu, utaona wewe ndio eleweka vibaya. Lakini Uislamu wasema ikiwa yeye mwenyewe ameamua kumtangazia, sio kinyume na mtu ambaye wafanya madhambi siri huko, sio huyo. Ukienda ukimsema wapata madhambi. Mtu amejificha huko, wewe ndio kumtangaza wapata madhambi. Lakini huyo amejitoa wazi wazi kwenye. Sasa ulipoambiwa waruhusiwa kumsema mtu ambaye amefanya maovu, hapa kwenye kumsema, hapa kwenye kumsema huja ukaona maudhui yageuka. Uislamu unakuambia mseme kulingana na maovu ambayo yafanya. Kama yeye yuajionyesha uchi kwenye mitandao, waambie watu huyu msichana hana haya, huyu msichana hana adabu, huyu msichana hana heshima, si ndio? Lakini utasikia mtu kumbe labda alikuwa ana chuki naye, kumchukia. Sasa akapata kipengele, maadamu dini inaambia akijionyesha wazi mseme. Msichana fulani mamwona kwenye mtandao, jibitwa kubwa, haya anajijua, yasaidia nini? Jibitwa kubwa, alafu kwanza anashuku pia haogi, yasaidia nini? Alichodhihirisha pale ni uchi, waambie watu hana haya, hana adabu, sio hana heshima, ndio yaungana na kitendo chake. Kama ana jibitwa kubwa, si maumbile ya Mwenyezi Mungu? Kwanza ni mwanadamu gani hapa ambaye tukimwangalia tukamkosa na kasoro? Yaani wewe hapo ukijiangalia kwamba unajua ni mzuri, sio maana yake. Ikiwa wewe utamsema mwenzako si ana tumbo, yule ana kichwa, yule ni mfupi, yule ni mrefu, yule ni kadhaa, maana yote anayesema maneno haya huwa yeye amejiangalia akajiona akamilika. Hebu njoo na sisi ukae mbele yetu hapa tuanze kukagua. Alioumbwa akakamilika kwa kila upande ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Huyu ndio ukitaka kumkosoa, huwezi kumkosoa. Yule Hassan bin Thabit ilikuwa akimchunguza haswa, amwangalia masikio, mbona si kama yetu, amwangalia pua, aona kila kitu chake maridadi ni Bwana. Akamwambia, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an kulli aibin kaannaka kad khuliqta, yani kana kwamba zilipoumbwa pua zote Mwenyezi Mungu alimwita Bwana Mtume Muhammad akamwambia, katika hizi pua zote wapenda hivi? Kisha Mtume akamwambia, mimi nataka ile. Haya, macho ataka yapi? Mtume akamwambia nataka yale. Kwa hiyo akajichagulia mwenyewe viungo vyake, ndio akawa ni mkamilifu khalqan wa khuluqan. Hata wale waliojikata mikono, unajua kuna watu mpaka leo waamini Nabii Allah Yusuf ni mzuri kuliko Mtume Muhammad. Unajua haya kwa sababu wanaangalia Nabii Allah Yusuf, wanawake walimuona wakajikata mikono, lakini hawa kina Bibi Aisha hatuwaoni kujikata. Mtume kutoka nje akatembea akaonekana na wanawake huko tele. Mshasikia wanawake wajikata mikono kwa sababu ya Mtume Muhammad? Muulizeni Bibi Aisha, atawaeleza uzuri wa Bwana Mtume Muhammad. Bibi Aisha asema wale wanao mlaumu Zulaikha na wale wanawake wa wakati wa Zulaikha kwa kujikata mikono, lau wangeliuona uso wa Bwana Mtume Muhammad, wacha kujikata mikono, wangejikata nyoyo zao wakatilia mbali bila kujua. Sasa tumuuliza Bibi Aisha, mbona wewe ujikate mkono? Kwani wale waliojikata mkono si kuwa Kata mkono kwa sababu hamtaka Nabii Allah Yusuf. Mimi naye mtume, mimi naye wenye kutakana wajikate mkono ni wale wanawake wengine ambao si wake zake. Swali la pale pale, na mbona hao wengine wa nje pia hawakujikata mkono? Ni kwa sababu ile fitna ilivyokuwa mbaya huku nyuma, ilibidi anayeweza kuona uhakika wa uzuri wa Bwana Mtume Muhammad katika wanawake ni wale wake zake. Wengine nje ilikuwa kumewekwa pazia hapa. Kwa hiyo mwanamke wote wa nje alikuwa akimwangalia Mtume muona kama wavulana wa kawaida, kwa sababu ile pazia. Kwa nini tuwaonyeshe sura ya Mtume ya kihakika wakati nyoyo zao wajue? Tuondoshe hii fitna. Akafunikwa pazia. Akirejea kwa kina Bibi Aisha sasa, wao ndio kumuona Mtume katika ule uzuri wake aliomuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko jambo lingine ambalo ni jepesi, jambo lingine ambalo ni jepesi lililotajwa, tufunge maudhui, ni rajulan dhakara Allaha khalian fafadat ainahu, ni mtu amemtaja Mwenyezi Mungu akiwa yuko faragha, sio? Macho yake katoa nini? Machozi. Ni jepesi, ni zito? Ni zito sana, zito sana. Na hili ni zito kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, si kila wakati sisi kwa ajili ya Mungu twatoa machozi kwa ajili ya Mungu, na twayatoa wakati mwingine tukiwa tuko peke yetu, kisha hayabakii tena kule ndani, kuvuja yakatoka mpaka wapi? Mpaka nje. Lakini siku hizi kulia imekuwa kitu chepesi cha watu kujitengenezea kutajwa vizuri. Kwa hiyo si kila ambaye macho yake yalikuwa machozi, mengi matoa machozi. Sayyidina Umar alimuona bwana mmoja yuko msikitini amekaa, atoa machozi, atoa machozi akilia, akamwambia lau kana hadha fi baitika, lau hili unalifanya hapa lingekuwa nyumbani kwako. Kama usichukue kwamba mujarrad wa kwamba Sayyidina Umar amwambia nyumbani. Sayyidina Umar alikuwa yuangalia mbali sana. Wajua, waweza ukatolewa mawaidha na mawaidha yakakugusa na ukajiona machozi ya kutoka, si ndio? Na ikawa hukusudii kwamba machozi yale wayatoa kujitengeneza kwa watu wakuone kwamba labda wewe ni mcha Mungu, wewe waathirika sana na mawaidha. Inaweza kuwa ulilia kweli, lakini katika kitu kibaya ambacho ukichunguza utakiona, mwida jambo lolote la kheri walifanya mbele ya watu, pale katika ule wema wako shetani huja akakutakia ubaya. Sasa kweli kweli, na ni ya kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, halafu waliona ghafla shetani amfika pale, kabla afike kwanza aliwapata baadhi yenu, akawaambia mwangalieni Faraji. Halafu wanafunzi wote wakaelekeza uso wao, si ndio? Wakamwona watu wale, na Faraji ilikuwa lillahi taala. Sasa Faraji akiangalia hivi, yona yule amwangalia, yule amwangalia, hawajamaa aniangalia, lazima anaona mimi mkubwa. Shetani ndio shaanza, sio? Kisha shetani waja kwako, nakwambia haya, ongeza sasa. Waliona umedhihirisha kule kulia kwa ukubwa, wadhania wapata, na mara ya kwanza ilikuwa ni vizuri, ilianza vizuri ile jambo, sio? Lakini mwisho la malizika vibaya, waondoka pale upate zile thawabu alizotaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ajili ambayo amewekewa mtu mwenye kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Macho mawili hayagusi moto wa Jahannam. Ainun bakat min khashyati llah wa ainun batat tahrusu fi sabilillah. Si maana Bwana Mtume Muhammad, macho mawili haya hayawezi kuingia motoni, Kama jicho lako liliwahi kutoa machozi na ikawa si kwa ajili ya watu, ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama umekumbuka madhambi yako, kama ni ule wakati ulikuwa umekaa watubia, kwa hiyo wanyenyekea Mwenyezi Mungu, mwana machozi ya kutoka, sio? Hili ni jicho ambalo haliwezi kugusa moto wa Jahannam. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na jicho ambalo limejitolea kulinda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Zama za Mtume macho haya kukesha ilikuwa twaita ni yale ya masahaba wanazunguka kama mji vile, sio? Sasa tuna maadui wengi sana hivi leo. Thawabu hizi bado waweza kuzipata. Tulikuwapo na baadhi ya mtaa na wale sungusungu sungusungu, lakini sasa tofauti ya sungusungu utasikia walipwa na mtaa, sio? Mambo yanaharibika hapo. Watakana mjitolee, watu wengine walale kwa amani, sisi tutembee tukitafuta hawa wezi wanaotatiza watu usiku kuwasumbua. Lillahi taala, sitaki malipo kutoka kwa yoyote. Ni kikundi kimejitolea, chakosa usingizi, cha kesha kwa sababu ya watu wengine wapate nini? Amani na utulivu. Haya ni macho mawili ambayo hayaugusi moto wa Jahannam. Nafikiri kwa kiasi hichi tutakuwa nimetekeleza amri ya mudiri toka mwanzo, watu waambia wakati mwingine na hujaandaa ile mada, kwa hiyo waja kuzungumza kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuafikia, na nafikiri tumepata mawili matatu katika mazungumzo tuliyozungumza. Ikiwa ni mazuri, tawfiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna tafsiri zozote za kwa kwetu na kwa shetani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.